Mwao, familia zao, Mungu na wabariki wanapo connect kupitia kwa ibada. Mungu kawahudumie, ukawabariki, ukawainue. In Jesus name we pray.
Nataka niombee roho ya kifo na roho ya magonjwa. Niko na magonjwa mingi na biashara sioni pesa.
Nani mgonjwa?
Ni mimi hata mguu nashindwa kunini, mguu chini, miguu yote nashindwa kucheza na shingo.
Unagonjeka nini? Eh? Eh. Unashinda kucheza na shingo. Come out. The name of Christ. Enda kusema. Ndani kichwa, ingia. 1 2 3, magonjwa nje kusema in Jesus name you are free. Simama. Niangalie, pokea ororo. Leta haya. No more magonjwa. In Jesus name. Aleta sasa. Alisema hawezi kusimama. Sasa fanya hivi miguu. Nasikiaje?
Nasikia sawa.
Uko sawa, ambie Yesu asante.
Asante Yesu kwa kuniponya, nitakutumikia maisha yangu yote.
Pokea ororo ikulinde. Ikulinde milele in Jesus name.
Mi nilifanyiwa operation ya mgongo 2018 na imekuwa ikinisumbua, miguu imefura, nashindwa hata na kutembea huko joints, nasikia ikiwa moto na hapa hasa siaishi.
2018.
Saa hii nasikia joto na kama alafu ile ingine ninaota ndoto mbaya, nikilishwa chakula, nikiomba na, nikiota na watu wetu wale walikufa na kuletewa chakula.
Sasa usijalie ni roho ya magonjwa.
Alafu mwisho niko na watoto wangu wawili nimesomesha na hawana kazi.
Unaamini Yesu anaweza kurekebisha kila kitu.
Alafu niregeshewe baraka na nikue nipate wealth.
Okay, sir. Come out. The name of Christ. Out. Come out. Enda kusema. Ndani kichwa. Ingia 1 2 3. In Jesus name you are free. Lete hapa. Niangalie, pokea ororo.
Power.
Leta. Niangalie.
Power.
Simama. No more sickness.
Yes.
Niangalie.
Ororo. Ororo.
In Jesus name you are free. Sasa nini inama sasa. Angalia kila mahali mwili, angalia. Kila mahali. Ehe. Ehe. Aha. Ehe. Ehe. Roho mwema. Eh. Eh. Eh, eh, eh. Sema mofaya. JTM. Sasa unaonaje?
Kofaya.
Iko fire. Sasa ubarikiwe.
Amen.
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 Sawa sawa, asante. Mungu akulinde milele. Na wewe?
19 2022 ndio nilidiscover nikana kitu kanafura hapa, nikaenda Nairobi Hospital nikapigwa picha, wakasema ni dangerous kuoperate sababu iko katika mzizi. Sasa on Thursday ndio nikarudi huko tena, wakapiga picha wakasema hiyo kitu imekuwa kubwa huko ndani, hata inanifunga mzizi wa hewa, hata inaweza funga hii mzizi tena ya chakula, tena inaweza funga hata hii scan, ati inaweza paralyze. Na wakasema sasa the only solution hata kama ni dangerous ni operation ambayo waliniambia ni ya kuanza 500,000 to 700,000. Lakini sasa mi naamini Mungu wa Apostle Manyuru anifanye operation siku ya leo, maanake sina pesa.
Of infirmity out. Toka. Come out. Toa. Toa maroho. Toa haraka. Toa, toa, toa. Come out. Toa. Aenda kusimu, mbio, enda na kisha, enda. Ingia kusimu. Aenda ingia. Uchungu ingia kusimu. 1 2 3. In Jesus name be free. Kuja. Kuja hapa. Simamisha. In Jesus name you are free. Leta maji hapa. Shika. Nimeondoa uchungu. Sasa uko free. Enda ukunywe maji. Maji ya Roho Mtakatifu. Unasikiaje sasa?
Sisikii vibaya vile nilikuwa nasikia huku. Nasikia imeisha.
Unasikia vizuri eh? In Jesus name you are free. Sasa.
Familia yangu inahangaika. Madeni na mtoto wangu hana kazi, brother yangu hawana kazi, zote zilisambaratika.
Come out. Roho ya kuhangaika. Mko ngapi? Eh? Mko ngapi?
Wengi.
Mko wengi? Mmemfanyia nini?
Mfunga.
Eh?
Mfunga.
Mmefunga nini?
Mmefunga pesa.
Mmefunga pesa?
Na watoto.
Na watoto.
Na familia yake yote.
Mmetoka ufalme gani?
Oh, kwa Lucifer.
Kwa Lucifer. Mmekaa ndani yake miaka mingapi?
Amekaa miaka mingi.
Okay.
Amekaa miaka mingi anahangaika, hata chakula hana kwa nyumba, hata chakula hakuna.
Hata chakula hakuna.
Hakuna chochote kwa nyumba, anahangaika. Ay, kuna makesi.
Sasa Mlifungaje sasa?
makesi.
Mlifungaje?
Nataka hangaike, watoto wake hangaike.
Nimewamaliza hiyo mahangaiko, warudia waganga wenyewe in Jesus. Enda mbio kusema. Enda kabisa, na msirudi wasihangaike tena. Ingia kusema 1 2 3 chukurum in Jesus name. In Jesus name you are free. Sasa uko free. Hiyo roho ilikuwa inafanya hata kupata chakula ni shida, mnahangaika, roho ya Lucifer imeenda kusimu.
Asante.
Sasa uko free, pokea pesa, pokea utajiri na familia yako in Jesus name. Uko free.
Apostle, nataka uniombee. Kuna baba yangu mkubwa alikufa 1995. Auntie yangu anaitwa Miriam alikufa 1992. Kila wakati naomba, naona makaburi zao, tuko kwa matanga yao, wanasema ati ako hali mbaya, anataka kukufa. Naona tu hizo na nikifanya chochote siwezi faulu.
Fungua haraka. Toa uchawi.
Mimi ni wa makaburi.
Wewe ni wa makaburi. Unafanya nini hapa?
Nakaa ndani yake.
Wewe ni wa makaburi.
Mimi naishi kwa makaburi.
Unamaanisha nini unaishi kwa makaburi?
Vitu zake ziko kwa makaburi.
Vitu zake? Vitu gani?
Nywele. Nywele zake.
Ziko kwa makaburi.
Nguo zake.
Nguo zake.
Pesa zake. Kila kitu.
Zilifikaje huko?
Si nilifunga.
Ulifungaje? Ulipataje hizo vitu?
Unauliza? Si tuko na ajendi wetu. Akikuwa shule, akikuwa form 3. Ndio papa yake mkubwa alikufa. Ndio tulifunga kila kitu.
Okay. Okay, sawa.
Na huyo Auntie Miriam akisaliwa ndio tulichukua vitu zake, akisaliwa tu pap ndio tunachukua nguo yake.
Okay.
Ya kwanza.
Okay.
Akivalishwa.
Nimewamaliza makaburi pa. Aenda kusema. Roho ya makaburi.
Mimi naishi kwa makaburi. Mimi ni wa makaburi.
Enda kusimu nusu rudi tena. Ingia 1 2 3. In Jesus name you are free. Pepo ya makaburi inaishi kwa makaburi. Dada uko free sasa. Ile pepo ya makaburi imeenda.
Amen.
Okay?
Ipe ororo baba.
In Jesus name you are free.
Pastor, mimi nataka kuombea vitu tatu. Ya kwanza, nataka kuombea vitu tatu. Ya kwanza, mama yangu mgonjwa nyumbani. Ya pili, kuna pesa imekuwa mahali nusu milioni. Ya tatu, nataka kuombea wisdom ya kufanya kazi kwa church.
Aenda kusema wachilia mali yake, wachilia maisha yake. Aenda kusema ndani ya kichwa mbio. 1 2 3, in Jesus name you are free. Ndugu, unajua ulikuwa unafanya hapa? Pokea ororo hizo zote sitimie. Sasa kuja niangalie.
Apostle, tuombee amani kwa ndoa nikiwa na huyu mume wangu. Alafu ni mgonjwa, hana kazi. Alafu mamangu kuna vitu zilifura kwa mgongo na akienda hospitali akipigwa skani hazionekani. Anatembeanga akinama watu wanamchekelea. Alafu kuna mtu anataka kutunyang'anya shamba yetu.
Mungu anafunja hizi laana in Jesus name. Ndakusema come out. Come out. Fire. The name of Christ. Simama oda. Simama. Simama. Tunasema nini?
Wacha wakae na shida, wacha wakae na shida. Hiyo shamba wacha ichukuliwe na huyo wacha hiyo shamba ichukuliwe kwa Mungu, wacha hiyo shamba tu ichukuliwe watu hapana.
Sasa umetoka ufalme gani?
Jesus. Mimi ni mchawi, mimi ni mchawi.
Sasa mchawi, ulifanyaje shamba ya hawa na maisha ya hawa?
Mimi nilikuwa nimeolewa na baba yao hata. Mimi nilikuwa nimeolewa na baba. Mimi nilikuwa nimeolewa na baba yao.
Aya, sasa umewafanyia nini ingine? Umefunga shamba?
Wacha wakae tuna shida, watu wacha wakae na shida. Huyu mama analinga sana, huyu mama ni kisirani. Huyu mama analinga sana na hizo mali za mume wangu.
Aya. Aya.
Wacha wakae, wacha wakae.
Sasa uko na nini?
Mimi niko na nyoka, niko na nyoka, niko na nyoka. Huyu nyoka za mule.
Uko na nyoka?
Huyu msichana ni mjinga sana, huyu msichana ni mjinga sana.
Sasa aya.
Badala ya kule pesa analeta kwa
Nimekumaliza in Jesus name. You are finished. Ukufe, ukufe mwenyewe. Uteseke mwenyewe mpaka ukufe. Aingia kusema nimechoma vitu yake. Ingia kusema. Ingia one. Ndani ya kichwa. 1 2 3. In Jesus name you are free.
Achawi.
Mganga amekasirika.
Achawi.
Yes dada, kuja. Mbona unafanya hivyo? Vunjeni madhabahu ya uchawi kwa familia.
Amen.
Okay?
Amen.
Linaleta shida za shamba, magonjwa hiyo. But sasa Mungu ameondoa zote.
Amen.
Vunjeni madhabahu, fanyeni dedication, mtaenda mbali.
Amen.
Pokea ororo. Ororo. In Jesus name. Amen. Na wewe ndugu unataka nini?
Pastor, nina
Nataka Mungu akufanyie nini?
ororo ya kazi na mama yangu ni mgonjwa, alidungwa na mbuzi kwa macho. After wiki moja saizi alinipigia simu akaniambia aligongwa na mti, sasa amepasuka kichwa.
Hey, semeni uchawi.
Uchawi.
Hey. Ndio maana mchawi anasema wacha tu wateseke mpaka waishi. Mungu nafunja hizi laana in Jesus name. Ndakusema okay, 1 2 3 in Jesus name you are free. Kuja, okay, Aurora. You are free.
Apostle, mimi naitwa Tyson Kalisia.
Tyson.
Niko na mambo matatu. Mimi nimeapply air ticket na ingoja. Nataka uombe kwa hiyo maneno ikuja haraka, alafu bike yangu ilipotea, pikipiki ilipotea, nataka unisaidie. Alafu mimi mwenyewe nakunywa pombe sana.
Kunywa pombe sana.
Naomba hiyo roho initoke ndani yangu.
Come out. Tyson anafunguliwa. Anafunguliwa. Enda kuzimu. Enda na kichwa. Ingia. Roho uchawi enda kuzimu. Enda na kichwa. Aingia, enda 1 2 3 in Jesus name. You are free. Simama. Kuja. Uko free sasa.
Apostle, nilikuwa nataka uniombee kazi ya mikono yangu, alafu nifungulishe pesa ya familia yangu imekwama for like 3 years, alafu tena my brothers wanakunywanga sana.
Pokea ororo. Ororo. Ororo ya kufunguliwa, ya kubarikiwa.
No way.
Eh?
No way.
No way. Umekataa utaka apate ororo.
Eh?
Utaka apokee ororo.
Huyu ni star kubwa sana kwa familia.
Ni star kubwa.
Yes.
Sasa umemfanyia nini?
Huyu nimefunga pesa ya babake kwa account more than 4 years.
More than 4 years.
Yes.
Okay.
Yeah.
Umetoka ufalme gani?
Mimi ni Lucifer.
Wewe ni Lucifer.
Yeah.
Umekaa ndani ya hii familia kwa muda gani?
Tangu wakubwa wao wazaliwe.
Tangu ukubwa wa nani?
Wa huyu.
Wa huyu.
Yeah.
Ndio mmekaa kwa familia.
Yes.
Okay, mliingiaje?
Hey.
Eh?
Sinakwambia tumefunga. Nimefunga nyoka.
Umefuga nyoka?
Mimi. Nimefunga nyoka kwa familia.
Okay.
Yes.
Ndio unatumia kufungia hii familia. Umewekea magonjwa gani?
Huyu. Huyu tunatakanga kumpea kanza lakini hatuwezi. Yes.
Kwa nini hamwezi?
Huyu. Huyu si ni mtoto wako.
Kwani mtoto wangu hawezi pata kansa?
Yes. Yeah, hawezi, huyu ako na uroro kama wewe.
Kororo kama mimi.
Yes.
Piga Yesu makofi mazuri. Mungu akupe ororo kama mimi. Hata wakituma kansa inawarudia. Wanatuma laana inawarudia. Wanatuma kifo inawarudia kwa jina la Yesu Kristo. Nimekumaliza in Jesus name. You are free. Enda kabisa na uachilie maisha yao. Ingia kusema. Enda 1 1 2 3 in Jesus name you are free. Amen. Kuja. Sasa uko free sasa na familia yako. Unajua ulikuwa unaongea hapa.
Hapana.
Sasa umefunguliwa. Muendelee kutumikia Mungu na mvunje madhabahu ya familia, okay?
Yes.
Kuna mtu amefuga nyoka but you are free. You are free.
Apostle, nataka uniombee my children, masomo na pesa, unifungulie pesa kwa mamangu na kwa sister zangu. Alafu niko na mtoi kila saa ananipea maneno, anasema leo nimekatwa hapa, nimewekwa kwa karatasi single every kila.
Toka, enda kusema. Leo uchawi ingia kusema. Toka. Enda na kichwa. Kusema. Ingia 1 2 3 in Jesus name you are free. Pokea ororo. In Jesus name you are free.
Apostle, naomba uombee familia yetu kumaliza vibaya na unipe ororo yako ya pesa na unipe Na tunamalizanga vibaya.
Familia, unataka familia ifanywe nini? Oh.
Na ororo ya kumaliza wachawi.
Okay, pokea in Jesus name. Come out. Enda kusema. Toka. Come here. Hey, kuja hapa. Enda na kichwa kusema. Ingia kusema 1 2 3 in Jesus name you are free. Pokea ororo.
Simama.
Power.
Simama.
Jaza power.
Simama.
Apewe.
Simama.
Power.
Hiyo imetosha.
Apostle, diabetes imenisumbua for 10 years, alafu kujikunakuna huku kwa mgongo na kwa makalio mara kwa mara, alafu naomba ororo mingi ya kumaliza wachawi na biashara.
Ororo. Ororo. Ya. Wacha pokee tu. Diabetes itoke. Ta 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 ta. Enda kusema. Ndana kichwa. Ingia kusema, ndana kichwa. Leo uchawi, ingia kusema. Aenda 1. Magonjwa ingia kusema. 2, 3. In Jesus name you are free. Leta pokea ororo. In Jesus name. Hii imekutosha.
Apostle, naomba uniombee. Niko na shida na ndoa yangu. Ndoa yangu inayumba yumba. Nilioa bibi, tukafanikiwa na mtoto mmoja.
Wacha nikuombee utakuwa
Pata kwa shida. Nimepata mtoto mmoja, nilikuwa na 209. Mpaka saa hii hatujapata tena mtoto mwingine.
209.
Ndio. Mtoto ako form 1 saa hii.
Come out. Name of Christ. Out. Toka. Enda kusema. Da. Piga magoti. Ndana kichwa. Ingia kusema. 1, 2. You are free. 3. In Jesus' name you are free. Okay, Aurora. Hii imekutosha. Next one.
Basi nataka uniombee magonjwa kwa familia. Mamangu ako na kansa na ndoto mbaya, na unipe ororo ya biashara.
Enda kusema. Leo uchawi ingia kusema. Magonjwa ingia. 1, 2, 3. In Jesus name you are free. Kuja pokea pesa. Mungu akubariki. Simamisha. Pokea ororo. Hiyo tosha.
Mama mzazi ni mgonjwa sana. Pia mimi na shida ya tumbo. Alafu kuna shida ya shamba nyumbani. Naomba uniombee.
Come out. Name of Christ. Pokea ororo ya kufunguliwa, ukaende mbali, ukaende mbali, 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 mbali. In Jesus name you are free.
Papa, naomba unipe ororo ya kukalia maadui na ororo ya pesa.
Hiyo imetosha. Alafu ndugu, mpelekee mafuta. Pelekea mama mafuta, okay? Pelekea mafuta, itakuwa sawa. Unasema?
Ororo ya kukalia maadui na ororo ya pesa.
Mko ngapi?
Sasa tuko wengi.
Mmetoka ufalme gani?
Kuzimu.
Mmemfanyia nini?
Si tulikuwa tunataka hii mimba itoke.
Mnataka
Akakuja hapo kamwombea.
okay,
Tukakatusi kesho yake tukakaambia wewe ni mchawi. Wewe ni mchawi, unaringa na hii mimba yako, wewe ni mchawi. Na kakajifanya kajinga kakaenda.
Okay.
Mimi sikuchoka nikamfuata nikiongea na Kikamba. Juma ulikuwa umeua vitu zetu. Ulikuwa umezimaliza.
Aya, hiyo laana yenu warudie mara 7 in Jesus name. Aenda kusema. Ndana kichwa. Ingia 1, 2, 3 in Jesus name you are free. Yes, dada. Kuna mchawi tulikuombea hapa tukachoma vitu zake, alikufuata kutukana.
Mpaka akaniambia ati wewe unaringa na hiki kitumbo kyako.
Usijali. Wameaibika. Wakiaibika lazima sasa wanakuja physically. Wewe usiwafuata tu, usiwajibu. Wacha Mungu awajibu mwenyewe.
Amen.
Mungu wetu ni more fire.
Amen.
Mungu Elijah.
Amen.
Na hizo laana siwarudie kwa jina la Yesu Kristo. In Jesus name.
Papa, naomba uponyaji kwa mama yangu na bibi yangu, alafu na nikipata pesa ifanye kazi.
Fanya kuanzia leo. Mko ngapi?
Eh?
Tuko wanne.
Wanne. Umemfanyia nini?
Huyu tumefunga pesa yake.
Umefunga pesa?
Mama yake tulimwekea ugonjwa akaparalyze mkono moja, hawezi fanya kitu, hawezi lima. Bibi yake naye tu kila saa kupimwa, hana damu kwa mwili hakuna.
Okay, mama yake.
Akienda akirudi kwa nyumba amepona. Akirudi hospitali ugonjwa.
Sasa ngoja, unatoka falme gani?
Wakabarasi ni wabaya.
Wakabarasi?
Ni wabaya.
Hiyo ni falme gani ya wakabarasi hiyo?
Nachomeka bwana.
Eh?
Nanichoma.
Eh?
Nanichoma.
Ati nini?
Nachomeka.
Nani anakuchoma? Moto iko wapi hapa?
Hapa kuna malaika.
Eh?
Malaika.
Malaika. Simama. Malaika wako wapi?
Wamesunguka.
Wamesunguka wapi? Malaika wako wapi?
Ndio hao.
Ndio wako wapi hapa?
Wako hapa, wako hapa, wako hapa.
Wako wapi? Aya, nimekumaliza in Jesus name. Aenda kusimbia. Wakabarasi waende.
Waende kuzimu.
Hebu waimbie Luwere waende wakabarasi. Waende kuzimu.
Kabisa milele.
Hakika Luwere kwa wachawi, Luwere bane. Luwere, Luwere. Haleluya. Hakika Luwere kwa waganga, Luwere bane. Luwere, Luwere. Haleluya. Hakika Luwere kwa mateso, Luwere bane. Luwere, Luwere. Haleluya. Hakika wanabeba uchawi wao wanaenda kuzimu. Wanaenda, wanaenda. Haleluya. Hakika wanabeba laana zao wanaenda kuzimu. Wanaenda, wanaenda. Haleluya. Hakika shangilia Mungu wetu anajibu by fire. Shangilia, shangilia.
Pigia Yesu shangwe na nderemo. JTM. Tumeimbia wakabarasi lugha yao ya Kiluhya wakaenda kuzimu chukulu.
Kimbia chukulu.
Kuja ndogo. Naona ko sawa.
Huru.
Imeenda chukulu.
Wakabarasi wachawi wameenda chukulu. Sasa ni mkabarasi mwenyewe.
Sasa ni mkabarasi mwenyewe amebakia.
Wa Yesu Kristo.
Wa Yesu Kristo.
Wa shetani
wameenda. Ndugu, unajua ulikuwa unaongea hapa?
Sijui.
Sasa uko free. Wale wakabarasi walikuwa wamewafunga wameenda. Wewe ni mkabarasi?
Mimi ni mkabarasi.
Sasa wale wachewa wakabarasi walikuwa wamewafunga magonjwa mama na bibi wameenda. Sasa mko free.
Amen, amen, amen.
Amen. Sasa ukoambie Yesu asante.
Asante Mungu kwa uponyaji, kwa kunifungua na kutupiga siku zangu za maisha yangu yote yote.
Sasa alafu vunjeni madhabahu ya wakabarasi. Ya uchawi.
Bibi yangu kila saa, bibi yangu akienda hospitali anaambiwa ako na ugonjwa. Anatibiwa, akirudi kwa nyumba tena inaanza tena. Hana damu, kila saa kuongezewa damu.
Sasa ni wakabarasi. Wameenda.
Ako sawa already sasa.
Pokea ororo in Jesus name. Leta. Pokea ororo, wakabarasi wasimsumbue tena.
Yes.
Tosha hiyo. Mungu, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa kila mmoja amekuwa akitazama hii kipindi. Mungu wa majeshi, nakabidhi maisha yao, biashara zao, ndoa zao, kazi zao. Nafungua milango za fedha, nafungua baraka zao kwa jina la Yesu Kristo. Navunja laana na uchawi, nachoma maroho za monitoring spirit katika nyumba zao, biashara zao, naachilia moto, naachilia fa, chomeka, fa, chomeka, fa, chomeka, fa, katika jina la Yesu Kristo. I set you free, I bless you, I lift you in Jesus' name we pray. Amen. Sasa God bless you. Bariki.